أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na hadithi ya 24, alhadithu rabiu wa ishirun. Anasema an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih, kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwi an rabbih, kwa yale ambaye Mtume amepokea kutoka kwa Mola wake mlezi tabaraka wa taala alotukuka, annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ibadi, kwamba Mwenyezi Mungu amesema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Kwanza hii ni hadithi al-Qudusi, ni moja ya hadithi al-Qudusi. Anasema ya ibadi, enyi waja wangu, yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume awambie, atuambie sisi masahaba mpaka wakati wetu, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharraman, na nimeijalia hiyo dhulma baina yenu kuwa ni kitu haramu. Fala tadhalamu, hii ni fi'lu mushtarik, yani usidhulumu wala mwingine na asikudhulumu, msidhulumiane. Yani wewe unafanya dhuluma na mwenzako anafanya dhuluma. Hajasema fala tadhlim, ikiwa fala tadhlim ni wewe unamdhulumu mwingine, lakini fala tadhalamu, msidhulumiane, ni fi'lu mushtarika, msipiganane, msitukanane, msiibiane hivyo. Anasema ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu, hakika nyinyi wote mmepotea isipokuwa yule ambaye nimemuongoza. Fastahduni ahdikum, tafuteni kwangu uongofu nitawaongoza. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un illa man at'amtuhu, nyie wote mna njaa isipokuwa yule ambaye nimemlisha mimi. Fastat'imuni ut'imukum, tafuteni kwangu kula ama kulishwa nitawalisha. Au tafuteni kwangu chakula nitawalisha, au tafuteni kwangu kulishwa niwalishe. Ya ibadi kullukum arin illa man kasauta, waja wangu nyinyi wote ni mko uchi isipokuwa yule nilomvalisha. Fastaksuni aksukum, tafuteni kwangu mavazi nitawavisha. Yani kwa kifupi, Mungu anataka tumuombe, tuombe kwa kiuongofu, tuombe kwa kichakula, tuombe kwa kimavazi. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yenu yote, nasamehe madhambi yote. Kwa maana ukimwendea Mwenyezi Mungu hali hujamshirikisha na ukataka msamaha unasamehewa, na hata hiyo shirki ukifanya, ukienda ukamwomba msamaha kabla hujafa unasamehewa, ila ukifa na shirki ndio hutasamehewa. Fastaghfiruni aghfir lakum, tafuteni kwangu msamaha niwasamehe nyinyi. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni, nyinyi hamwezi kufikia levo ya kunidhuru, mnidhuru mimi hamwezi. Tablughu dhurri fatadhurruni, ili muweze kunidhuru hamtaweza. Anasema anna albashara bi kulli ma ladayhim min alquwwatin la yumkinuhum ilhaqu dharara billahi, anasema wanadamu hata akifikia katika mambo aliyokuwa nayo ya nguvu hawezi kufika hatua ya kumdhuru nani? Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Anasema lianna Allaha ghaniyun an ibadihi, sababu Mwenyezi Mungu ni mkwasi, ni tajiri kwa waja wake. Walaisa ladaihi quwwatin likai yadhuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa na nguvu ya kumdhuru Mungu. Tunasema walan tablughu naf'i fatanfa'uni, wala hamwezi kufikia level ya kuwa mna manfaa ili muweze kuninufaisha mimi Mwenyezi Mungu. Ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, laiti wa kwanza wenu katika kuumbwa, wa akhirakum, na mwisho wenu katika kuumbwa, wa insakum wa jinnakum, na binadamu wote, binadamu wenu na majini wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, yani watu wote wa mwanzo kuumbwa mpaka wa mwisho, na majini wote na binadamu wote wangekuwa katika atqa ala qalbi rajulin wahidin minkum, wamewekwa katika hali ya uchamungu katika moyo wa mtu mmoja miongoni mwenu. Yani watu wote wafanywe wa mwanzo na wa mwisho, wakusanye watu wote na majini na binadamu wote wawe ni wacha Mungu sana, alafu sasa wakusanywe wawekwe kwenye moyo mmoja, yani ile faida ile uchamungu ya watu wote iingizwe kwenye mtu mmoja, kwenye kalbi yake, kwenye moyo wake. Anasema ma zada dhalika fi mulki shay'an, haitozidisha hilo kwa chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mungu nyinyi hata mfanye kheri namna gani, yeye ha benefit, anawakomand mfanye kheri, ile faida inawarudia nyinyi, yeye hana benefit yote. Tofauti na wanafanya biashara, watakuwa advertisia kitu na nini, ufanye product ununue, wanakwambia ya health, lakini in turn wanafaidika katika njia moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Anasema ya ibadi lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, laiti katika wale wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na binadamu wote na majini wote miongoni mwenu, kanu ala afjari qalbi rajulin wahid, wakusanywe wote wafanywe ni moyo ya mtu mmoja ambaye ni mwovu miongoni mwenu. Ma naqasa dhalika min mulki shay'an, isingepunguza chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu kitu. Yaani wewe ukijifanya umekuwa mwovu mno mpaka waovu wote duniani na majini na binadamu zikusanye mabaya yao iingizwe kwenye moyo wako wewe mtu mmoja, yaani umesifika kwa ukomo wa kufanya maovu, hautamdhuru Mungu kitu chochote wala hutampunguzia katika ufalme wake kitu chochote. Anasema lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, laiti itakuwa katika wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na majini wenu, qamu fi sa'idin wahidin, wakae katika sa'idin wahid, wakusanyike katika sa'idin wahid, yani ala mashwa wahidin wa jihati nadharan wahidan, yani wakusanyike katika kitu kimoja ambayo ina mtazamo mmoja, yani watu wote wawe na fikra moja na mtazamo mmoja, imekusanywa imewekwa hapo. Anasema fasaluni, kisha wamuombe Mwenyezi Mungu. Anasema fa'ataitu kulla wahidin mas'alata, kila mtu katika hao walokusanywa katika sehemu moja, katika saidin wahidin, anasema katika mashwa wahidin au wajhatu nadharin wahid, au katika mtazamo mmoja, na kila mtu aulize masala yake. Yaani watu wamekusanyika wote wana lengo moja, ndio maana ya hadithi nadharatun wahid ama wajhatun wahid au mashwi wahid, wakawa wanauliza masala kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu asema fa'ataitu kullu wahidin mas'alata, na akampa kila mtu masala yake aliuliza. Huyu anataka nyumba, huyu anataka gari, huyu anataka mke, huyu anataka kiwanja, huyu anataka mashamba, Huyu anataka dhahabu, huyu anataka gold, huyu anataka nini. Anasema ma naqasa dhalika mimma indi, anasema haiwezi kupunguza chochote kati ya yale ambayo ninayo, illa kama yanqusul mihyatun idha udkhila albahra, anasema haipunguzi kitu chochote kama vile la yanqusul mihyatu, sindano inavyoingizwa, idha udkhila albahr, inavyoingizwa katika bahari. Sindano ukichovya kwenye bahari ukatoa kale kadote kadogo kanadondoka kama maji hapo kadogo sana, hiyo yenyewe haitapunguza kwa mfano hiyo. Maana kasadhalika min indi shay'in. Anasema ya ibadi innama hiya a'malakum usiha lakum, anasema hakika ibada zenu, uhsiha lakum, anasema zimehifadhiwa, ahfadhuha wa aktubuha wa addaha lakum. Anasema nimezihifadhi ibada zenu, innama hiya amalakum uhsiha lakum, hakika ibada zenu zimehifadhiwa kwenu, thumma uwafiyakum iyaha, thumma uwafiyakum iyaha, kisha zitakuwa ni zenye kutimiziwa, kutimiza, yani kukamilishwa. Fiha iyaha atamaha wa anjazahu, kwamba zitakuwa ni zenye kutimizwa na kulipwa kwayo. Anasema faman wajada khairan falyahmid Allah, basi kwa hilo mtu akipata kheri katika hizo ibada zake ambaye Mungu amezihifadhi na amezitimiza na amezilipia, ameziwekea malipo zake. Faman wajada khairan, mtu akipata kheri, falyahmid Allah, amshukuru Mwenyezi Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayepata isiyokuwa hayo ya kheri, yani akapata shari kwa matendo yake, fala yalumanna illa nafsa, basi asilaumu mtu yoyote isipokuwa nafsi yake. Rawahu Muslim, hadithi ya Imam Muslim, hadithi ya namba 2577. Haya, anasema hadithi khamis wa ishirun an Abi Dharr, naye huyo Abi Dharr aidan, anna nasa min ashabi Rasulillah, kwamba kuna watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu linnabii sallallahu alaihi wasallam, walimwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wameenda ahlu duthur, ya watu wameenda ahlu duthur bil akhirah, wakiwa na ujira wao. Ahlu duthur yani ni wale matajiri. Anasema ashkhasul aghniya dhul amwali alkathira walfudhulu minha adhim. Unaona, walfudhulu minha ni watu wenye mali, dhu mali, aghniyau dhu amwalin kathira, wenye mali nyingi. Kwa hiyo masahaba wanamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuru bil ujur, watu wenye mali nyingi, matajiri na wenye mali nyingi na fadhila nyingi wameenda na ujira zao. Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama vile sisi tunafunga. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa fadhila za mali zao. Yani masahaba walikuwa na kitu inaitwa ghibta, hawakuwa na hasad. Hasad ni mtu kutaka kitu alichokuwa nacho mwenzako kimpotekee, neema aliyokuwa nayo mwenzako Mungu aliyompa, kama ana magari, ana nyumba, ni tajiri, afilisike, awe maskini. Hiyo ni hasad. Yani hata kama anakosa yeye na wewe hupati, unaona raha hivyo. Hiyo ni dhambi kubwa na ndo dhambi ya kwanza duniani kwa sio Mwenyezi Mungu ya. Lakini ghibta ni unataka kama vile mwenzako alichokuwa nacho na wewe yeye abaki vile vile anacho na wewe upewe ya kwako. Ndio wanamwambia Mtume, watu wenye mafadhila, wenye mathawabu, na matajiri na wenye mali nyingi wameondoka na ujira zao, wamelipwa mathawabu mkemkem. Anasema awalaisa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, je, Mwenyezi Mungu hajajalia ja'ala Allahu lakum kwa wao kwa kile wanachokitoa.
Anasema inna bikulli tasbihatin sadaqa. Sasa yani wana maana wao wameswali kama sisi, wamefunga kama sisi, wametoa zaka. Wao wanatoa zaka, sisi hatuwezi. Ndio maana ya hadithi. Yani wao wanatoa mali nyingi kwenye mambo ya ibada, sisi hatuwezi, lakini wote tuko draw kwenye kuswali. Wao wakifunga tunafunga, tuko sawa, huko sawa. Kuswali tuko sawa, tunaweza tukashindana thawabu za kuswali. Kutoa shahada tumetoa shahada pamoja. Hii masuala ya kuhiji albayt, hija wanatushinda sisi, hatuwezi kwenda hija. Na zaka, sadaka tunatoa wote, maana ni kiwango cha chini, lakini haji na hija hao watafanya, sisi hatufanyi, watatupita. Ndio maana ya hadithi. Awalaisa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, Mtume akawaambia pamoja wao yatasaddaquna bifudhuli amwalim, je, Mwenyezi Mungu hajajalia kwenye nyinyi katika thawabu kwa kile mnachokitoa? Baada ya kusema yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanatoa sadaka katika fudhuli, kwa fadhila za mali zao. Mtume akamwambia awalaisa kad ja'ala Allahu lakum, je, Mwenyezi Mungu hajawajalia nyinyi ma tasaddaqun, yale ambayo mnaweza kutoa sadaka na mkapata malipo? Akawaelezea sasa, inna bikulli tasbihatin sadaqa, nufaa tasbih, subhanallah subhanallah subhanallah, hiyo ni sadaka. Wa bikulli takbiratin sadaqa, unasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ni sadaqa. Wa bikulli tahmidatin sadaqa, unasema alhamdulillah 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 ni sadaqa. Wa kulli tahlilin sadaqa, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, hiyo ni takbir. La ilaha illa Allah to tahlil, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Wa kullu tahlilatin sadaqa, na kila tahlili halilu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hiyo tahlili hiyo pia ni sadaka. Wa amru bima'rufin sadaqa, na kuamrisha mambo mema pia unapata malipo sadaka hiyo. Wa nahyu anil munkari sadaqa, na kukataza mambo mabaya pia ni sadaka. Wa fi budhi ahadikum sadaqa, na kumwingia mmoja wenu mke wake ni sadaka. Kuingiliana, yani mtu na mke wake wakikutana kimwili ni sadaka. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu, atakuja mmoja wetu amwendee mke wake kwa shahawa zake, kwa hisia zake, wayakunu lahu fiha ajrun, na wao wapete malipo, apate huyo mtu malipo kwa kumwendea mke wake. Mtume anasema qala araaitum law wada'aha fi haramin, je, vipi mnaona kama huyu mtu angefanya tendo hilo kwa njia ya haramu, yani zina, akana alayhi wizrun, je, atakuwa yeye ni mwenye kupata madhambi? Masahaba akasema ndio. Asa fakadhalika idha wadaaha fil halali, hivyo ndivyo ukiendea hilo tendo kwa halali, kana lahu ajrun, anakuwa huyo mtu kwa tendo hilo anapata malipo. Rawahu Muslim katika rakmu ya namba 1006. Sasa hadithi inatufundisha nini? Hadithi inafundisha kwamba kuwa na pupa ya kutaka kupata thawabu mbalimbali, yaani kuwa na wivu wa maendeleo kwamba fulani wanaenda haji, sisi hatuendi haji na sisi ni mafakiri. Je, hatuzidiwi kimathawabu ya yaumul kiyama? Hao wakaenda pepo za juu, sisi tukaenda pepo za chini? Ndio maana yake hasa masahaba walikuwa wanaona hivyo. Alafu pili inatufundisha nini? Kuna riwaya nyingine ambayo sio hii ikafafanua hapo, baada ya kuonesha kwamba wakitoa sadaka na sisi tunatoa, wakifunga sadaka, wakasema tena hata hiyo wao pia wanafanya hizi tahlili na tahmid na takbir na nani amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, hata wao pia wanafanya. Ndio sasa pale Mtume akawaambia kwenye riwaya nyingine akawaambia, sasa hiyo ni fadhila Mwenyezi Mungu amewapa baadhi yenu juu ya wengine. Sasa hapo basi toshekeni tu hapo. Sasa hiyo ni mgao wa Mungu wa riziki yake kwa waja wake. Sasa toshekeni na hilo, lakini mnaendelea kupata thawabu kwa kufanya mambo ya kheri. Endeleeni kufanya mambo ya kheri. Riwaya zingine zinasema hata kutabasamu na Muislamu mwenzako kwa sura ya bashasha ni sadaka.
Kuondoa uchafu barabarani ni sadaka. Sasa nyie wapiteni kwenye vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambao wao mara nyingi ni matajiri hawafanyi. Ni ngumu kumkuta tajiri anasafisha barabara ama anatoa machafu barabarani. Kwa hiyo nyie fanyeni hizo. Kwa hiyo hadithi inafundisha kwamba bado mna njia zingine ndogo ndogo mbele ya macho ya watu ambazo zinaonekana hazina kima, lakini zina thawabu kubwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Nenda hospitali, wapelekee wagonjwa chakula, au nenda wasaidie kusafisha choo, wasaidie wale ambao hawana ndugu kuwaosha, kuwasafisha, vaa gloves, wasafishe, muulize wanataka kwenda kujisaidia, mletee kile chombo cha kujisaidia. Haya yote yatakufanya upate nini? Upate thawabu. Unaona, utakuwa unapata thawabu bila wewe kujua. Hapo tusimame hii, kisha tuendelee hadithi inayofuata inshallah.